Asili ya Mei Mosi imetokea nchini Marekani kwenye jimbo la Chicago, ambapo wao wanaitumia siku hii kama siku ya uaminifu, kwani mnamo mwaka 1886 baadhi ya wafanyakazi walisadikika kuuawa na maafisa wa polisi baada ya kuwepo kwa maandamano ya wafanyakazi katika soko la Hay. Baada ya tukio hilo, kutoka mwaka 1889 hadi mwaka 1890, harakati za wafanyakazi na maandamano yalifanyika katika nchi nyingi duniani, na taswira nzima ya Mei Mosi ilibadilika katika nchi nyingi na kuwa suala la kawaida kabisa kufanya maandamano ya amani kuadhimisha siku hiyo. Kuanzia mwaka 1900 sasa hadi 1920, maandamano ya wafanyakazi yalifanyika Mei Mosi chini ya mwamvuli wa vyama vya kisoshalisti dhidi ya unyanyasaji wa serikali na wafanyabiashara matajiri huko nchi za magharibi. Sasa nchini Tanzania sherehe hufanywa kitaifa na huwakutanisha wafanyakazi kutoka sekta mbalimbali binafsi na za umma, na siku hii hutumika kupata nyongeza mishahara na marekebisho mengine kadri serikali ilivyopendezwa. Mwaka huu kitaifa imefanyika mkoani Arusha, lakini kama ilivyo kawaida kila mkoa wanafanya maadhimisho haya yenye kauli mbiu isemayo nyongeza mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Sasa mkoani Dodoma wamefanya maandamano ya amani na wafanyakazi wameiomba serikali kuangalia maslahi ya watumishi ili kujenga uweledi makazini.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Mesha Kikiburwi, kwa nafasi yangu ni mshauri wa wanafunzi cha Dodoma. Matarajio ya siku zote ni hali bora za maisha yao, kwa kuwa vipato wanavyovipata kupitia mishahara yao siku zote inaonekana mishahara iko chini, na ndio hali halisi ilivyo. Lakini kwa leo tulivyokaa hapa, tunatarajia serikali kusema jambo lolote kuhusu hasa kikokotoo ambacho kinapigiwa kelele, kwa sababu najua wafanyakazi walio wengi hawajakielewa vizuri kikokotoo, wanasema kina shida. Inawezekana serikali na nia njema ni kizuri, lakini kwa elimu ambayo haijatolewa kwa wafanyakazi hawa, walio wengi wanalalamika kwamba ni kidogo. Kumbe inaweza ikatolewa elimu nzuri kwa wafanyakazi wakaelewa vizuri hiki kikokotoo kikoje. Kwa kutokutolewa elimu inasumbua. Pili, mishahara ambayo kulingana na hali halisi ya maisha sasa hivi mishahara iko chini sana. Unajua hata sasa hivi tunazungumza mfumuko wa bei, dola imepanda. Kwa hiyo exchange rate yetu tutegemee kwamba pia imeleta shida. Kwa hiyo ukiwa sasa hivi wewe una shilingi 10,000 hapa, ukinunua vitumbua vya watoto tu, ukanunua vidagaa viwili na mboga za majani, kufika saa 10 wanasema baba, hela ulioacha nyumbani imeisha, tuongezee tena, tuongezee au maharage. Kwa hiyo wafanyakazi leo wana matumaini makubwa na serikali yao kwamba yawezekana kabisa serikali chini ya rais wetu sasa Mama Samia Suluhu Hassan Dokta inaweza kufurahisha kazi kwa sehemu. Kufurahisha nayo ni jambo ambalo halina kipimo cha kusema umefurahi mpaka wapi. Kila mmoja anaweza kufurahi vya kwake. Hata mwingine atakapotamka chochote rais anaweza asifurahi pia, akaona kwa nini asitamke hivi. Lakini tunaamini kwa hali ya kawaida na ugumu wa maisha na kupanda kwa maisha, tunategemea serikali yetu tukufu na sikivu zungumza mambo fulani mazuri, wakawafurahisha wafanyakazi ili kuongeza tija na morali kwa wafanyakazi wetu, kwa sababu wafanyakazi hawa wamekuwa kidogo wanafanya kazi wa mazingira ni kama kuku walionyeshewa mvua, wamenyong'onyea kidogo.
Kwa majina naitwa Florida Chambi, natoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Sisi matarajio yetu kwa Mheshimiwa Rais ni kuona haja za wafanyakazi zinafanyiwa kazi. Tunaona kuna issue nayo trend ya kikokotoo, lakini pia tuna habari ya mishahara finyu kwa wafanyakazi. Kwa hiyo tunatamani Rais ayafanyie kazi maoni au matamanio ya wafanyakazi wenzetu.
Mimi kwa majina naitwa Deodatus Stefano Kisucha. Nafanya kazi katika shirika la TANESCO mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi. Dhumuni langu au nia yangu kwa siku hii ya leo ambaye napenda kusikiliza kwa serikali, yani matarajio ni ile hali kwamba ya kuongezewa mishahara. Sawa? Kwa maana imekuwa kwa muda mrefu hatujaongezewa mishahara, lakini kipindi cha nyuma tuliongezewa, lakini kwa asilimia ndogo. Kwa hiyo matarajio yetu kwa leo tunaweza tukasikia kwamba tukaongezewa mshahara kwa asilimia.
ambayo kidogo inaridhisha tofauti na ile ya mwanzo.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule akatumia nafasi hiyo kuwataka watumishi licha ya maslahi wanayotaka ila wafanye kazi kwa kujituma.
Ndugu wafanyakazi, mkoa wa Dodoma, kwa kutambua kuwa wajibu wetu wafanyakazi, watumishi wa umma ni kutumikia wananchi wetu wa Dodoma na kuhakikisha wanapata furaha, tulianzisha kauli mbiu inayosema kero yako wajibu wangu. Kero yako, kero za watumishi ni wajibu wetu sisi, lakini kero za wananchi ni wajibu wetu sisi watumishi wote kuzishughulikia.
Naye mbunge wa Mchinga kupitia tiketi ya CCM Mama Salma Kikwete amewakumbusha wafanyakazi kusimamia vizuri chaguzi zote zilizo mbeleni.
Wa 2025, lakini kabla ya hapo tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ninaamini kila kitu kitakwenda vizuri. Walimu wenzangu, tusimamie vizuri na wafanyakazi wengine wote tusimamie vizuri. Lakini sambamba na hilo, Mama Samia Suluhu Hassan ni suluhisho la Watanzania na hasa wafanyakazi wa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan ni msikivu, amesikia yote mliyomwambia na ametengeneza suluhu na atatengeneza suluhu kadri tunavyokwenda mbele.
Makamu wa Rais Israel Mpango akizungumza kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko jijini Arusha ameondoa hofu wafanyakazi juu ya vilio vyao.
Ni kuhusu bodi ya kima cha chini cha mshahara kuundwa na kuanza kazi zake mapema. Napenda niseme kwamba serikali inashukuru sana kwa ushauri huu. Lakini kwa upande wa bodi ya kima cha chini cha mishahara katika utumishi wa umma, bodi hiyo iliundwa mwaka 2016 na kumaliza muda wake mwaka 2023, na tayari bodi mpya imeundwa na inaendelea na majukumu yake. Aidha, ninapenda kuwafahamisha kwamba bodi hiyo kwa upande wa sekta binafsi iliundwa mwezi Aprili 2022 na bado ipo hai. Bodi hii ilikuwa na mchango mkubwa sana katika kufikia uamuzi wa kima kipya cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi kilichotangazwa kupitia tangazo la serikali namba 687 tarehe 25 Novemba 2022 na kuanza kutumika tangu Januari 2025. Na kama mnavyojua, sheria inataka bodi hiyo kutekeleza majukumu yake kwa kipindi cha miaka mitatu, na amri ya kima cha chini cha mshahara hufanyiwa mapitio ndani ya kipindi hicho. Kwa kuzingatia matakwa hayo ya kisheria, tayari tumeanza utafiti wa kina wa kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi ambao utajumuisha sekta ndogo ndogo kwa upana zaidi. Natoa wito kwa wajumbe wa bodi kutoka TUCTA kushiriki kikamilifu katika mchakato huo ili tufikie uamuzi shirikishi utakaosadifu mazingira ya wakati uliopo.
Asante sana kwa muda wako, endelea kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali ili kusoma taarifa hii. Mimi naitwa Hamis, baki nasi.